Drop it.
Miezi mitatu iliyopita nilikuletea story kuhusiana na kijana mmoja anayejulikana kwa jina la Kevin Classic kutoka Abuja nchini Nigeria. Kijana ambaye ndoto yake kubwa ni kuja kumnyoa msanii wa Nigeria Davido, na amekuwa akifanya session za kunyoa mashabiki wa Davido katika mitaa ya Abuja, na hii imekuwa ni kama kampeni yake kuhakikisha ujumbe huu unamfikia Davido. Sasa hapa kuna cha kujifunza na habari kufikie tu kwamba jamaa bado hajakata tamaa kabisa, anaendelea na sesheni zake na sasa yuko sesheni ya 97 ambayo ameposti siku ya leo, na anasema hatoacha kufanya hivyo hadi ndoto yake ya kumnyoa msanii Davido itimie. So mshikaji ameendelea kufanya hiki kitu na baadhi ya mashabiki wengi wamekuwa wakijitokeza katika peji yake na kumpa moyo kwamba aendelee kufanya hivyo. Siku moja ndoto yake hiyo ya kuja kumnyoa msanii Davido itatimia. So unaweza ukaona mshikaji amekuwa hakati tamaa kabisa, na inawezekana hata Davido mwenyewe ameshaona kitu hiki, lakini nadhani atakuwa anasubiri katika wakati sahihi. Na hata kama hakuwa anataka mshikaji amnyoe, lakini kwa hizi juhudi ambazo anazionyesha huyu mshikaji, huenda Davido akakubali siku moja. Ukiachana na hivyo, jamaa huyu bana ni mkali sana kwenye kunyoa. Amekuwa akionyesha the way ambavyo anawanyoa mashabiki wa Davido wanaokuja sehemu hiyo, anawanyosha kwelikweli. So unaweza ukaona mshikaji yuko fiti na hata ana level hizo za kuwanyoa mastaa kama akina Davido. Unategemea nini? Ndoto yake itatimia siku moja, na kama itatimia siku moja hii ndoto ya kumnyoa msanii Davido, nitakuletea hapa kwamba mshikaji wetu bwana Classic Kelvin amefanikiwa kumnyoa msanii huyo mkubwa Afrika na kule nchini Nigeria, au sio? Tuwekee kwenye comment una maoni gani juu ya hili. Mimi ni Brands TZ ENT Entertainment.